Naitwa Michael Dickson Mwashambwa alimaarufu kama Master Mikunjo. Sanaa yangu toka nikiwa kadogo nilianza hii sanaa na utu uzima pia nikaenda kuongezea vikundi mbalimbali, ambacho kikundi cha kwanza kinaitwa TST of Talent of Tanzania, kikundi cha kukuza watu wenye vipaji Dar es Salaam. Nikaingia Mama Africa Kinondoni, pia nikafanya mazoezi nikatoka, nikaja nikaingia Mwenge kikundi cha sarakasi cha jeshi. Kwao nikaingia na vikundi vidogo vidogo vingi sana mpaka leo nacheza michezo kama hii inayoitwa yoga. Majeraha yapo, hususan nishawahi kupata affect moja ambayo ilikuwa ni pikipiki itakiwa kupita tumboni kwangu, maana pikipiki pia inaweza kupita tumboni kwangu kwa spidi unazotaka mwenyewe. Kwa hiyo pia kuna exhaust ya pikipiki iliweza kunichoma mazingira haya. Kwa hiyo lakini pia sio hivyo tu peke yake, wakati wa misumari naweza kukalia misumari, kulalia misumari, wakati na kalia misumari kulalia. Kwa hiyo mwanzo ni mgumu kwa kweli, mwanzo ni mgumu. Kwa hiyo kuna changamoto misumari kunichoma na vitu kama hivyo, lakini kwa sasa naona ni kawaida tu. Labda nakumbuka miaka ya nyuma wakati kadogo wakati naruka sarakasi, nilikuwa naruka sarakasi pia. Wakati naruka sarakasi nishawahi kutulia kichwa, nilihisi kama kichwa kimeingia ndani, lakini na niliugulia vya kutosha, lakini nashukuru Mungu niko sawa, lakini vitu vingine sijawahi kwa kweli. Hii sanaa natamani sana ningekuwa zaidi hapa kwamba, na pia ningependa kama kuna watu ambao wanaweza wakaniwezesha pia ningefurahi sana kama ningepata watu wa kuniwezesha. Maana vipaji tunavyo, uwezo tunao, ila support hatuna. Kilichonisukuma kwenye issue hii ya michezo, hii michezo kiufupi naweza nikasema ni kipaji toka nikiwa kadogo. Ni kipaji toka nikiwa kadogo na pia ni kitu ambacho nakipenda sana. Sanaa naipenda na pia ndo inoniwezesha masuala kama kula, kuvaa na kufanya mambo yangu na yakaenda pia.
Changamoto ambazo
Pia nina uwezo wa kuunda ndala, sendo, lakini pia nina uwezo wa kuigiza filamu na sio filamu tu peke yake, pia ni mwimbaji na pia ni mwanamichezo pia. Naweza kakujibu vibaya, lakini kwa sababu tayari nishatembea sehemu nyingi, afu isitoshe vile vile na nafahamiana na watu wengi kiufupi nawajua. Kwa hiyo mara nyingi huwa nawachukulia ni kawaida kwamba ni moja tu ya changamoto na zinapita hivyo. Na pia sio hivyo tu peke yake, unakuta mwingine anaweza akatukana tusi ambao ni baya. Sasa siwezi kumrudishia hilo tusi, kwa hiyo inafikia hatua kwamba nachukulia kawaida tu, kwa sababu kutokana na jinsi ninavyoishi nao, kwa sababu sanaa nimeanza nao muda mrefu pia.